Unapokula chakula, mwili wako unatakiwa kupata virutubisho vya kutosha. Ile prosesi ya kula chakula, mwili unapokea elementi mbalimbali ambazo zinajenga miili yetu, zinarepea miili yetu na kuupa mwili uwezo wa kupambana na magonjwa. Bahati mbaya sana, chakula kimekuwa hakitoshi. Chakula kimekuwa sehemu ya mapungufu mengi tunayopata katika miili yetu, na hii inaweza kuwa ndio sababu kubwa tunapata magonjwa mbalimbali ya mfumo wa maisha. Tunapokuwa watu wazima, miili yetu inapoanza kushuka na kupunguza uwezo wake wa kujilinda na kujiripea, virutubisho vingi vinaanza kupungua kwa haraka, na hapa magonjwa ya umri yanatupata mapema kuliko ambavyo ilistahili. Sasa unafanya nini? Kitu cha kwanza, hakikisha unajua chakula unachokula kinabeba virutubisho kiasi gani. Kitu cha pili, hakikisha unajua vyakula gani ni sahihi kwa umri wako. Na kitu cha tatu, pata mtaalamu ambaye atakushauri aina ya virutubisho unavyostahili kutumia, maana sio kila mtu ana